Vipi hali?
Hali nzuri.
Semi shikamoo.
Marahaba, marahaba, marahaba.
Habari za siku kwanza.
Za sikukuu. Habari za sikukuu. Na habari za sikukuu kwa kweli sikukuu ya safari hii.
Nzuri au mbaya?
Kuchinja kumekuwa adimu.
Lakini unajua mimi sijapata.
Tumekaa tunasubiria nyama za Waturuki za nyumba kwa nyumba.
Mpaka mimi nikakosa, mimi sijapata.
Hujapata nyama? Basi wewe una bahati mbaya.
Sijapata.
Aise, una bahati mbaya sana maanake hizo nyama kila kona, nyumba kwa nyumba, hatua kwa hatua.
Na bahati mbaya. Labda mwaka ujao.
Basi tuseme inshallah.
Ndio, mwaka nafikiri nitapata. Hello guys, ndugu watazamaji wa ERTV, ni mara nyingine tena tunarudi kwenye kipindi chetu ambacho ni kipindi ambacho mnakipenda sana, ni Mada Leo. Mada Leo ni kipindi ambacho tunakuwa tunagusia vitu vingi sana. Tunagusia huku na huku, kuna wakati tunagusia machawa, kuna wakati tunagusia jamii, yani vitu vingi. Tunafikiri leo tumeandalia vitu vingi kwenye mike ni Efrazia Kurwa, na mimi jina langu ambalo napenda sana ni Mamdogo, kwa sababu ni Mamdogo kila sehemu ambapo nakuwa wanakuwa napenda kuniita Mamdogo. Na siku ya leo kama kawaida yangu nakuwa siko peke yangu, niko na Madam Jennifer. Nafikiri yeye mwenyewe anaweza akajitambulisha vizuri sana, labda anaweza akasema kwamba eti nimetaja jina lake vibaya.
Hapana, uko sawa kabisa, si mwingine ni Madam Jennifer aka Mkwimba. Majina yetu tunajua magumu kwa sababu sisi kwetu tunakula ugali mgumu mzito.
Ndio. Afu
Ugali ukimpiga mtu anapata ngeo.
wa muhogo wa mahindi.
Ule ni mchanganyiko. Yaani mle kuna mtama, kuna ulezi, kuna mahindi yale ya njano, afu kuna mahindi haya meupe, mchanganyiko huo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa na ulezi si unaujua ulivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa vikichanganywa vile vyote unapata ugali ambao una rangi zaidi ya 7. Afu mgumu.
Aya, sijui Madam Jennifer, kwa siku ya leo umesikia tumeandaa kipindi chetu kinakuwa kizuri sana, tunakuwa tunazungumzia vitu vingi sana.
Naam, kwa kweli
Aha. Ndio mimi nilikuwa nataka niulize kwanza kuhusiana na malezi ya enzi hizo na ya sasa. Unaonaje? Kuna kitu ambacho kiko tofauti ama ni kawaida tu?
kwa kweli kipindi cha malezi ya zamani na malezi ya sasa. Naona kama ni ardhi na mbingu. Utofauti wake yani uko mbali sana na utofauti wake ni mkubwa sana. Malezi ya zamani yalikuwa ni malezi ambayo kweli yalikuwa yako katika misingi imara katika familia. Na malezi ya sasa sijui tuseme ni nini yanaitwa, badala ya msingi wake inatokea nini?
Sasa bwana, na kuna watu ambao wanakuwa wanazungumza hasa wa vijana wa sasa wanakuwa wanazungumza kwamba malezi ya zamani ya kizamani ilikuwa ni ushamba ushamba, haya ndo malezi. Uko sahihi nao au uko pamoja nao?
Malezi ya zamani kwa upande wa tabia ilikuwa imesimama imenyooka hivi.
Ndio.
Yamenyooka, heshima. Yaani kwanza tu wewe, yani kutoka nyumbani lazima utoke umeaga, kurudi nyumbani urudi mapema. Baba akisema lazima ukae umsikilize. Mama akizungumza, mama akikataa hiki unajua kwamba mama kakataa hiki na unafata. Yani asilimia kubwa watoto walikuwa wanafuata sheria. Kwa sasa
Lakini Lakini kumbuka kwamba wanakuambia kwamba ni ushamba, ni ushamba. Yaani ya kisasa.
hawa wa sasa hawa wa sasa ndo wanasema sasa kipindi kile ilikuwa ushamba.
Aha.
Ulikuwa sijui ilikuwa ushamba ule ushamba, lakini ndo nidhamu zilizokuwa ndo zilikuwa zimenyooka pale.
Eti kwa Alafu kwa mavazi nao pia.
Na mavazi vile vile. Na mavazi vile vile, mavazi ya sasa na mavazi ya zamani ni tofauti kabisa.
Sasa kwa nini kizazi cha sasa kinasema kwamba ni kizungu?
Hao kizazi cha sasa ni kuiga. Ni ule ujinga. Tuseme mimi binafsi yangu nasema ni ule ujinga wa kuiga. Kule mzungu mwenzio kavaa kikaptula. Si ndio?
Ndio.
Kaingia zake kumbe anaenda kupiga wimbo, anaenda kuimba. Kumbe ni msanii. Sasa wewe wa barabarani huku unaenda kuvaa na wewe kipenzi, unaanza kupita barabarani unaenda sokoni.
Yaani unaiga.
Kumbe mwenzio ulimuona amevaa vile anakwenda kuimba ni msanii. Sasa sisi tunaiga tu.
Aha, ndo.
Unaiga hujui kwamba kwa sababu gani yule alivaa vile, wewe unavaa tu.
Ndio.
Yaani anaiga tu kwa sababu Alafu sasa kitu chenyewe unakutana ni kitu ambacho wanatizama kwenye TV, sijui mamovie.
Anaiga, ajui hata sababu za msingi kwa nini yule alivaa vile. Akishaona tu tayari analipuka nalo.
Yani anafikiria kwamba, yani hatafikiria kwamba yani anaweza kuwa amevaa ile vazi kwa sababu ya kazi fulani, kazi ambazo anazozifanya ndio ambazo zimesababisha vaa hivyo. Ndio hivyo ndugu mtazamaji, umesikia kwamba malezi ya sasa, jinsi Madam Jenifa amezungumza, amesema kwamba malezi ya sasa na ya zamani iko tofauti sana. Lakini ningekuomba tu kwamba na wewe pia mtazamaji wetu ungeweza kuweka comment yako pale uweze kutuambia ni nini mchango wako wa kutuambia kwamba malezi ya sasa na ya zamani ikoje. Tuko sawa ama kuna utofauti? Nafikiri ni hivyo.
Naam, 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 naam.
Ningekuuliza tu unapenda nini wewe?
Kupenda nini? Unataka kunipa chochote au unakupenda nini? Maana labda sijalielewa swali lako.
Usiniambie mambo ya nyama.
Maana vinginevyo kama nyama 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 au kitu gani?
Usiniambie ni kitu gani ambacho wewe unapenda kwenye kizazi hichi?
Yaani hawa wa kizazi cha sasa ambacho kitu ninachopenda.
Ndio.
Mimi ninacho, yani ambacho kidogo ambacho kimenivutia kwa kizazi cha sasa. Mimi kinachonivutia ni kuwaona sasa hivi watoto kidogo, yani hichi kizazi cha sasa kidogo wanajiamini. Unakuta mtoto anaweza akasimama mbele za watu wengi, amejiamini, anasema vitu, yani anasema hisia zake ne hadharani, anasema hisia zake, yani anasimama kusema chochote ambacho yani kina msingi kwake. Yani anasema yani vile vitu ambavyo anaviona yani ni haki yake kuvizungumza mbele za wengine, yani haogopi.
Sasa hapo
Mimi hiyo nimeipenda kwa sababu zamani tulikuwa tunauoga, unaweza ukawa na jambo lakini ukaogopa kulifikisha. Kwa mfano hata mimi mara moja mimi ilishawahi kunitokea. Mimi nilipokuwa mdogo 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 tu sana, nilikuwa nimetoka na watoto wenzangu tukawa tumeenda supermarket. Kufika supermarket kule pembeni yake kumbe kulikuwa kuna nyoka alikuwa alishakufa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna miba miba pale. Sasa bahati mbaya mimi sikuona, nikakanyaga. Na tulikuwa peku, unajua tunatembea peku bila kanda mbili wala nini.
Ndio. Watoto ndio zao.
Sasa wenzangu wakaanza kuniambia, Jenifa umekufa, umekanyaga nyoka. Yaani nilitetemeka, yani ndio siku hiyo nilihisi ndio kwamba pressure ndio ilianzia pale. Yaani nilisikia moyo wangu umeshuka kabisa.
Haujakimbia?
Nilipofika nyumbani nikabaki namchungulia mama yangu hivi, namhurumia, basi simwambii kitu, namhurumia. Nikijua waliniambia rafiki zangu kwamba ikifika saa 12 jioni nakufa. Kwa hiyo nikawa nasubiria tu muda wa kufa, naogopa kumwambia mzazi kwamba nilienda nikakanyaga nyoka.
Yaani na unaogopa fimbo.
Kwa hiyo hiyo yote ni nidhamu ya woga iliyokuwepo, ambayo sasa hivi kizazi cha sasa hawana nidhamu hiyo.
Ndio.
Mtoto akiharibu atasema. Akiona amekwazwa atasema.
Sasa unafikiri kwamba hapo inakuwa ni vizuri?
Inakuwa ni vizuri kwa sababu unaujua undani.
Sasa mbona watu wa zamani walikuwa wanazungumza kwamba wanasema kwamba ni uoga, yani ni kuheshimu yale maneno ama ushauri ambao wanakuwa wanapewa na
Huwa inategemea na maneno gani ya kuheshimu. Kuna maneno mengine kweli mtoto hatakiwi kuzungumza, lakini kuna vitu vingine mtoto anatakiwa aseme, aziseme zile haki zake za msingi, azizungumze.
Kumbe malezi ya sasa ni mazuri.
Angalau kwa sababu watoto wanasema haki zao za msingi. Lakini zamani huwezi kumwambia mzazi haki zako za msingi. Mzazi alikuwa anakula saa nyingine hata nyama paja la kuku, mtoto anapewa kipapatio. Sasa hivi kitu hicho hamna, kama paja paja.
Haya ndugu mtazamaji wa ER TV, umesikia Madam Jenifa jinsi amezungumza. Kama uko pamoja naye basi umemuunga mkono, basi weka comment yako. Tutasoma alafu tutajua nini la kufanya. Lakini kwambie tu kwamba bado tunaendelea, tutarudi baadaye tena tutazungumzia kuhusiana na mazingira.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.